Mtoto wa mama rais wetu, mtoto wa Mama Samia. Kwa hiyo kuna mtu nilimuomba, yes one.
Oh. Wanu.
Nikamwambia naomba, mimi najua kumfikia inakuwa ni ngumu. Yaani kila kitu kwangu, yaani natamani tu nimvishe aone kazi yangu. Kwa sababu hata mimi huko nimepita kwenye kusumbua. Kwa nini nazungumza?
Ulishia kupigana na mtu labda huku pelekwa hata polisi? Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com na ripoti kutokea mtaa wa Meli 4 Mbarali. Ayo TV pamoja na millardayo.com hapa Zanzibar imefunga safari ya kumfata dada Helen maarufu kama Fundi Mwaminifu. Na dada Helen yeye ni fundi wa kushona. Inawezekana ukawa unajiuliza wapi na wapi na fundi mwaminifu ambaye ni fundi kushona. Waswahili wameamini kwamba fundi pekee mwaminifu ni fundi kinyozi, kwani ukienda hapo papo yeye ndo hukunyoa. Lakini hii imekuwa ni tofauti kidogo kwa dada Helen ambaye alianzia kazi yake ya ushoni akiwa msumbufu kwa wateja, mkorofi kwa wateja, kitu ambacho kilichompelekea mpaka kugombana na wateja. Ayo TV imemtafuta mara baada ya kuona upekee wakijiita kwamba fundi mwaminifu. Unaweza ukazunguka Zanzibar nzima usikutane na mtu ambaye aliyejiaminisha ama alijizatiti na kujiita fundi mwaminifu, lakini kwa dada Helen yeye imekuwa ni tofauti kidogo. Dada Helen ana ndoto nyingi sana. Miongoni kati ya ndoto zake ni siku moja kutamani kumvisha mtoto wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Wanu. Na hapa anazungumza kwa urefu kuhusiana na safari yake alipoanzia na hadi sasa alipo. Hizi ni ripoti za Ayo TV hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said TZA.
Nakumbuka nimeanza ufundi rasmi 2010.
2010.
Ndipo nilipoanza ufundi wangu wa kushona.
Wakati kipindi hicho ulikuwa unasoma au ulikuwa uko tu nyumbani?
Hapana, wakati ndio nimeenda kupata mafunzo, yani baada ya kumaliza elimu ndio nikaenda kupata mafunzo ya ushonaji kwa sababu nilikuwa napenda.
Na ambaye aliyekupa mafunzo ndo huyo huyo shangazi yako alikuwa ni nani?
Hapana, nilichukuliwa na wifi yangu Tanga, alikuwa na kiwanda kama hiki cha kushona, ndio nikawa nimeenda kupata mafunzo ya ushonaji.
Ndio. Na ilikuwa ni kwa muda gani na ilikuwa ina ugumu gani wakati unaanza?
Siku zote kitu unapoenda kujifunza mwanzo kinakuwa ni kigumu, lakini kinaleta unafuu zaidi kwa sababu hicho kitu unakuwa unakipenda, kwa unakuwa una moyo wa kujituma ili uweze kukijua kile kitu. Kwa hiyo kwangu hakuwa na ugumu sana kwa sababu nilikuwa nakipenda.
So baada ya kujifunza kwa kipindi chote hicho, safari yako ilianzia wapi ya kazi hii ya ushoni?
Asante. Safari yangu baada ya kutoka Tanga nikawa nimeenda Mbeya, ndipo nilipoweza kufungua ofisi yangu. Na kipindi hicho wakati naitwa Helen, sio fundi mwaminifu. Basi nikafungua ofisi, nikaanza kufanya kazi. Unajua kazi ukiwa unafanya nzuri, mtu akapita katika jamii ile kazi watu wanaipenda. Nikaendelea kufanya kazi, kaingia sasa tamaa, nguo nyingi zinakuja, nikaingia tamaa. Najua kabisa huyu mtu ameleta vitenge vyake au vitambaa, anaitaka nguo Ijumaa, na mimi najua kwamba kufika Ijumaa mpaka Jumapili nimejaza, lakini nachukua kwa ajili ya tamaa. Nini ambacho kilikuwa kinatokea? Naanza kugombana na wateja. Njoo kesho, njoo kesho kutwa. Alo, nimewahi kukunjwa na wateja. Yaani nikaisha yale maisha. Baadaye nikaja kuhama Mbeya, nikaja kuhamia Zanzibar. Nilipofika Zanzibar nakumbuka nilifika kwenye ofisi ya mama mmoja hivi kufanya kazi. Nikafanya kazi, baadaye nikahama ule mtaa, nikahamia sehemu nyingine ambapo ilikuwa ni mbali katika kufanya kazi. Ndipo nikachukua hatua za kutafuta mlango na kuanzisha ofisi yangu mimi mwenyewe ambayo ilikuwa ni 2018.
18 hiyo.
Ndio. Sasa baada ya hapo kwanza nikatafakari, hivi yale maisha ambayo nilikuwa nikiishi Mbeya ya kusumbua wateja kila siku, ya njoo kesho, kesho kutwa, hivi nitaendelea kuyaishi mpaka lini? Kwa sababu leo unamkwaza mtu, unamsababishia dhambi za kukutukana wewe, maanake kila mtu na anavyo control hasira yake. Nikafungamana na Mungu, nikaomba toba, nikasema kuanzia sasa Mungu naomba unisaidie niwe mwaminifu katika kazi zangu. Ndipo nilipofungua ile ofisi, nikaandika kwenye ofisi yangu fundi mwaminifu. Si haba watu wakawa wanasoma jina na watu wakaanza kuja. Sasa kilichofanyika, wanavosoma na wanavokuja kupata huduma ni vitu ambavyo vinaenda sambamba. Sasa je, na Zanzibar ni mgeni, Jamii itaniamini vipi kwamba nafanya kazi vizuri? Kwa sababu mafundi ni wengi, siko peke yangu. Nakumbuka nikaanza kuchapisha vipeperushi.
Bwana bwana.
Na historia. Nikachapisha vipeperushi, nikaanza kugawa kwenye maduka nauza vitambaa, vitenge, wengine naingia ndani ya daladala ninagawa. Si haba, nikaanza kupokea simu. Halo, halo, nimechukua namba yako, nikamwelekeza kwenye ofisi. Wanakuja. Nakumbuka sitakuja kusahau, kuna Mwarabu mmoja alichukua namba kwenye maduka ya vitambaa, alikata vitambaa vingi. Akaja nikamwelekeza, akaja na gari yake nzuri tu, nikampokea. Fundi mwaminifu ni nani? Nikamwambia ni mimi hapa. Ha, ndo wewe? Kwa akajua ni mtu bonge. Basi akaja akasema mimi nijua ni kampuni kubwa. Nikamwambia hapana, Mungu akipenda nitakuja nifike huko, lakini ndo kwanza naanza. Basi akaleta vile vitambaa vilikuwa vingi. Nachomshukuru Mungu nilimshonia nguo vizuri na akawa ameridhika sana. Bado sikuridhika, sikuishia hapo. Changamoto ikaja, ni mwaminifu jina au utendaji wa kazi? Akasema jina na utendaji wa kazi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, kupitia hili jina la uaminifu limenikutanisha na watu wengi sana sana sana, zaidi ya sana. Mpaka hapa nimefika, ni Mungu tu ameruhusu nifike.
Swali ambalo watu wengi huwa wanajiuliza na watu wengi huwa wanasema hakuna fundi mwaminifu ni fundi kinyozi, kwa sababu ukienda hapo hapo anakunyoa. Hivi kwa nini hasa unaweza kutueleza mafundi kushona kwa nini huwa wanaonekana kweli sio watu ambao waaminifu? Yaani ni kwa nini inakuwa hivyo? Yani kwa nini inakuwa hivyo?
Hiyo changamoto ipo, ni yani jamii haituamini mafundi hata siku moja. Kwa nini nazungumza hivyo? Ni kweli kwa baadhi ya mafundi, baadhi wengi kinachowaponza ni tamaa. Kwa sababu hata mimi huko nimepita kwenye kusumbua. Kwa nini nazungumza?
Ulishia kupigana na mtu labda huku pelekwa hata polisi? Hawajakufika.
Nashukuru polisi sijapelekwa, ila kuna siku wamama walijia watatu wabonge hao. Yaani umemdanganya mpaka wamekuja cha kuwadanganya tena huna. Unajua nikafanyaje?
Kwa hiyo sasa inakuwa ni nini? Maanake unakuwa unashindwa kuzimaliza zile kazi nyingi au nyingine, yani
Yaani issue ni tamaa, ni kwamba amekuja huyu ameleta vitambaa, si ananipa pesa naitumia. Anakuja mwingine ile kwamba nikatae pesa afu leo nina shida sijatoa upato. Lete utaipata, wakati najua nini ile nguo hatoipata. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo inatujia kwa mafundi.
hataipata.
Lakini vile vile ukikaa chini ukitafakari ukasema ni heri upate kidogo chenye baraka mbele za Mungu kuliko ukapata kikubwa chenye machukizo mbele ya Mungu. Nashukuru Mungu mimi saizi nikichukua kazi, nikiona umeleta nguo nikikwambia Jumamosi utapata, utapata. Na kama anajua nimejaza basi nakwambia.
Na nini hasa yani mara nyingi kwa mfano nguo moja yani unakuwa unaishona kwa siku ngapi mpaka kunakuwa kuna huo mtiririko wa nguo mpaka zinashindikana labda kumalizwa kwa wakati?
Hiyo ni tamaa, kwa sababu mimi nina uwezo wa kushona nguo 5, 4, 3 kwa siku, inategemea na mishono.
Yani hiyo ni wewe mwenyewe au watu wote yani ambao wanashona?
Kila mtu na alivyo, najizungumzia mimi, naweza kushona nguo 5, nguo 4, nguo 3, inategemea na aina ya nguo. Kwa mfano kuna nguo za kitchen party, send off, harusi, hizo huwezi ukazishona 2 au ngapi, na maana uishike nguo moja uendelee ukaitengeneza vizuri. Na hiyo ya kwamba nguo kusanyana, mteja amekuja ameleta labda 20,000, ujaenda kununua vifaa umeipiga yote. Kwa hiyo inafika siku uliyomwahidi huna 100, ndio inakuja njoo kesho, njoo kesho kutwa, ndio inavyokuwa. Lakini ukijua tu mwenyewe kwamba hii ni kazi yangu na nina uwezo wa kufanya malengo katika kazi yangu, unaweza ukabadilika ukawa kama mimi. Naishi maisha ya amani sana saizi sana.
Nini kimeongezeka baada ya kuamua sasa kusema sasa hivi nataka kuwa mwaminifu?
Yaani kilichoongezeka kwanza, nimeweza kufahamiana na watu tofauti ambao hata sikutegemea kwamba huyu mtu tunaweza tukakaa kubadilishana mawazo. Lakini kilichovuta ni ile uaminifu. Inakuja inafika mahali watu siwajua, anakuja mwaminifu, samani na wai kazini, namba hii hapa, mtu anaitwa fulani anaacha hela. Naambia unaniamini vipi? Anasema jina uliloliandika hapo nina imani nalo. Kwa hiyo imenikutanisha na watu wengi, najivunia kwa hilo. Naingia sehemu nyingi kupitia hili jina la uaminifu. Kwa hiyo kwangu lina faida sana na namshukuru Mungu katika hilo.
Kumekuwa kuna changamoto zozote za kuhakikisha kwamba unalimaintain jina lako, kwa sababu ushajiita mwaminifu, manake bila shaka utakuwa unatumia nguvu ya ziada Ili kuhakikisha kwamba ule uaminifu manake unaulinda. Maana kama mtu ulishamwambia siku fulani, manake kuhakikisha kwamba ni siku fulani. Inakupa ugumu kiasi gani kuhakikisha kwamba unailinda ile status yako kwamba wewe ni fundi mwaminifu?
Ninachoilinda ni kwamba kwanza nakuwa niko makini kupokea kazi ya mtu. Na nadhani umeliona hili daftari, ili ni kwa ajili ya wateja wangu. Kwa hiyo naandika tarehe aliyoleta, maelezo ya mshono mpaka saini, ana saini hapa. Kwa hiyo mimi ninavyoangalia mteja akaleta nguo na kunjua huyu lini lini. Kwa hiyo naangalia nayo kwa idi, najua nina uhakika nayo. Kwa hiyo lazima niwe makini kuandika tarehe, siku, mwezi mpaka siku ya kuchukua na maelezo ya mshono wa mteja anaotaka. Kwa hiyo najipangilia vizuri na vijana wangu naofanya nao kazi pia tunaenda, yani wote tunaipenda kazi, kwa hiyo tunapambana kwa hali zote.
Huwa haikupi ugumu sasa hivi kuwa mwaminifu, kwa sababu manake kazi kama labda inabidi sasa ufanye juu chini, manake uzifanye zile kazi. Manake kama kulala, pengine sema labda hulali ili umalize zile kazi. Yani haikupi ugumu yani kusema kwamba inabidi tu nifanye hiki kitu.
Hainipi ugumu kwa sababu katika kutafuta kwanza hutakiwi kuwa mbinafsi. Kwa nini nazungumza? Zinakuja kazi nyingi, alafu kuna fundi unakuta labda yupo mtaani na ukampa nguo akajaribu kuishona, ni fundi mzuri mwenye viwango. Je, kwa nini mimi nimrudishe mteja kwamba nimejaza wakati kuna mtu yuko nyumbani ila hajulikani? Kwa hiyo sipendi ule ubinafsi. Kwa hiyo namchukua yule mtu nafanya naye kazi ili naye apate ajira aweze kukidhi mahitaji yake. Kwa ndio ninachokifanya, ndio maana iniletee ugumu. Kwa hiyo sitaki ile nifanye mimi, hapana. Hata yule ambaye hana jina, yule ambaye watu hawamtambui apate riziki kupitia Mwaminifu. Kwa hiyo hainiwi ugumu kwa sababu sipendi maisha ya ubinafsi, napenda tupate wote.
Miaka 7 kwenye kazi hii ya ushoni, ni miaka 7 ya aina gani kwako?
Yaani miaka 7 kwanza ni miaka ambayo nina furaha ndani ya moyo wangu sana. Kwa sababu ndani ya miaka 7 unawapa wateja nguo kwa wakati, alafu licha kuwapa kwa wakati unawapa nguo wameridhika, wamependeza. Halo, ni jambo la kumshukuru Mungu sana sana sana, tena zaidi ya sana. Yaani nimekuwa naishi maisha ya amani. Miaka ya nyuma nilikuwa sina amani. Inafika sehemu ukiona namba ngeni unaogopa, au ukipokea unamdanganya mteja, halo, niko msibani, wakati haupo. Yaani ni maisha ya utumwa. Mimi sasa hivi nikiona namba ngeni nasema Mungu asante, dili hili, kwa sababu siishi maisha ya wasiwasi. Kwa hiyo miaka 7 kwangu ni miaka ya baraka, ni miaka ambayo pia nasema imenibadilisha. Imenibadilisha vipi? Kupitia uaminifu. Faida labda nizungumzie ambao katika uaminifu pia nimeipata. Nimekuwa na kiu sana ya kuwakumbuka watoto yatima, wakati miaka ya nyuma yote sikuwahi. Kwa hiyo ni kitu ambacho najivunia sana katika uaminifu wangu sana, kwa sababu imeniletea hata kiu ya namna hiyo.
Umewahi kuwa na ndoto labda ya kumshonea nguo yoyote, labda kiongozi au yoyote yule? Umekuwa na ndoto yoyote ile ya kumshonea hata vazi au chochote, labda kiongozi au yoyote? Yani una hiyo kitu kwenye mpango wako?
Yaani kama umeniona, na kuna mtu pia nimemwomba yani anisaidie kwenda kumfikia mtu. Kuna mtu nimependa nimvishe, mtoto wa mama rais wetu, mtoto wa Mama Samia. Kwa hiyo kuna mtu nilimuomba, yes one.
Oh, wanu.
Nikamwambia naomba, mimi najua kumfikia inakuwa ni ngumu. Yaani kila kitu kwangu, yaani natamani tu nimvishe aone kazi yangu. Na imani ikiwa nzuri, watu wengi watavutiwa, watakuja. Kwa yaani kama umeniona.
Kwa nini labda yeye?
Sielewi kwa nini. Yaani waga nikimuona tu dada nampenda.
Okay.
Hivyo nampenda.
Pia amekuwa akijitolea kuwasaidia wajasiriamali na nini. Mara nyingi tumekuwa tunaona amekuwa akifanya hivyo.
Hicho ndo alichonivutia zaidi sana. Yaani kuna mtu nimemuomba, kwa mfano naomba unisaidie, yaani hata kama ana muda wa kuja uniletea tu hata nguo yake nipate kipimo tu nimdaizini mshono aweze kuvaa kupita kwa mikono ya fundi mwaminifu.
Kwa kama anaona video hii sasa unamwambiaje?
Namwambia yani kwa heshima na taadhima, najua yuko bize na harakati ya kulijenga taifa. Mungu akipenda akisaidia, napenda afike katika ofisi yangu apate ofa.
Kabisa kabisa. Sawa, kwa hiyo kwa sasa ofisini kwako umekuwa na wanafunzi wangapi ambao wanasaidia? Nilisikia pale kwamba kutoka wanafunzi watatu nadhani sijui mpaka wangapi, lakini 10 na.
Kwa kweli kuna wakati, kwa sababu nina wanafunzi ambao wanaingia asubuhi Na wanatoka saa 7, wanaingia saa 2 mpaka saa 7, alafu kuna ambao wanaingia saa 7 mpaka saa 12. Kwa hiyo wanafunzi wapo, kwa mtu akimaliza maana anajifunza ndani ya miezi 6. Kuna mwingine anasema mimi nataka niwe kama wewe, kwa nakaa nao mwaka, na vile vile huwa naangalia pia na kichwa cha mtu kiko vipi, kwa sababu tumeumbwa kila mtu na ufahamu wake unakuwa uko vipi.
Unadhani changamoto ya mafundi labda kutokuwa waaminifu, unadhani hii changamoto inaweza ikaja ikaisha? Wewe umethubutu na umeweza, na sasa hivi fundi mwaminifu ambaye unaaminika, unadhani inaweza ikaja kuisha hii changamoto?
Hii changamoto inaweza ikaisha pale ambapo fundi mwenyewe umeamua kukaa chini na kutafakari kwamba utabeba laana za wateja mpaka lini. Nadhani mnajua wateja wanaongea kwa hasira, wanakulani wewe mpaka kizazi chako, na hakuna mwanadamu anayejua salio la siku zake. Kwa hiyo ukikaa chini ukatafakari hivyo na ukamwomba Mungu kwa jitihada zako zote, unabadilika, yani unaacha. Yani ukijua tu hujui salio lako, kufa ni muda wote, tengeneza amani na watu, unabadilika na Mungu anakusaidia. Lakini usipomshirikisha Mungu ni ngumu, maana Ibilisi naye kazi yake kuharibu. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Muombe Mungu, tulia, kila kitu kinaenda sawa, maana kusemwa vibaya midomoni mwa watu haipendezi. Tutakuwa tunajiwekea mikosi katika maisha yetu.
Sawa, kitu chochote cha mwisho ambacho pengine ungetamani au ungependa kuzungumza labda kwa serikali au chochote kile ambacho ungependa kuzungumza kuhusiana na kazi yako hii ni kitu gani? Labda kama kuna msaada ambao watu wanahitaji serikali kusaidie au anything ambacho ungependa kuzungumza.
Asante. Kwa upande wa serikali, mimi binafsi kama ninavyopokea wanafunzi ni kwamba wanaondoka wamejua. Je, walivyoondoka na uwezo wa kujiajiri? Hapana. Je, wana uwezo wa kufungua ofisi zao wenyewe? Hapana. Kwa hiyo kupitia serikali, cha kwanza nilikuwa naombi kama itampendeza Mungu kwamba niweze kuongezewa cherehani, hilo la kwanza. La pili, na hata soko pia, ili hata wale ambao hawana uwezo wa kukodi frame zao wakajiendeleza katika kujitafutia kipato, basi watapata ajira zao kupitia papa kwa Fundi Mwaminifu, kwa sababu jina litaendelea kukua, watu watazidi kunijua. Kwa hiyo wale niliowafundisha ambao hawana uwezo wa kufungua ofisi zao watajipatia ajira. Kwa hiyo ni kitu ambacho vijana wengi watapata ajira kupitia nini? Kupitia Fundi Mwaminifu. Hicho ndio ninachokiamini. Kwa hiyo naomba serikali iweze kunitizama kwa jicho la tatu.
Pia uliwahi kusikika ukiwa unazungumza kwamba siku moja ulikuwa unatamani kuwavalisha viongozi wa serikali. Hebu tueleze ile ilikuwaje? Yaani ulikuwa unaona nini hapo?
Kwanza, kwa nini nilizungumza kwamba napenda kuwavisha viongozi? Kwa sababu viongozi wetu wako bize kwa ajili ya kulijenga taifa. Kwa hiyo wanapopata ofisi kwa Fundi Mwaminifu ambapo watapata nguo zao bila usumbufu, inakuwa inawarahisishia zaidi. Ni kwamba Mwaminifu siku fulani na ziara nahitaji nguo, anakuja anakuta nguo yake imeshonwa vizuri, imejiandaa kwa ajili ya kuja kuchukuliwa. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha viongozi wote, kuanzia rais, wabunge, madiwani, masheha wote, nawakaribisha katika ofisi yangu ya Fundi Mwaminifu ambayo inapatikana Meli 4 Mbarali. Ukiwa umetokea mjini unapanda daladala za Fuoni, ukifika Kwerekwe makaburini unamwambia konda nishushe Mbarali. Ukishuka unaweza ukanipigia kwa namba ifuatayo 0717 07 91 91.